Sema sahaba huyu wa Imam Abu Basir lisadiq alayhi salam, akimwambia al-Imam Jaafar bin Muhammad as-Sadiq salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, arrajulu tamurru bihi almar'atu fayandhuru ila khalfiha, mtu amekaa sehemu, ikisha ni barabarani, ni uwani, ikisha akapita mwanamke, mwanamke yule akipita, ikisha yeye akamtizama nyuma yake, akamtizama akiwa anatembea mwendo wake, anatizama makalio, mwanamke anatembea, anamtizama. Abu Basir anamuuliza Imam alayhi salam kwamba hii hukumu yake ni nini, kimaadili hii ikoje? Qal, akasema al-Imam alayhi salam, ayasurru ahadukum an yandhura ila ahlihi, an yundhara ila ahlihi, ayasurru ahadukum an yundhara ila ahlihi, je, kuna miongoni mwenu mmoja katika nyinyi ambaye anapenda mke wake akipita wanaume wao wanamtizama vile anavyotembea? Kuna anayependa hilo? Kuna anayefurahika na hilo? Tabaan la, hakuna anayependa. Kila mmoja anapenda kile anachokimiliki. Yule anayemmiliki ni wa kwake, ana wivu naye. Na mwanaume asiye na wivu amepigwa maneno makali, amesemwa kwa ubaya kabisa katika riwayat na katika vitabu kwamba mwanaume lazima awe na wivu. Sasa imamu hapa anataka kuonyesha kwamba kama wewe una wivu, je, unatizamaje mke wa mwenzako? Unamtizamaje dada wa mwenzako ukamtizama mwendo wake anavyotembea? Haipendezi hivyo. Kama wewe hupendi kutizama mke wako akatizamwa, kwa sababu ile ni halali yako, unapaswa umtizame wewe mwenyewe. Kwa nini umtizame wa mwenzako? Kwa hivyo nadhar, Mwenyezi Mungu alipoanza na kutizama kwamba fumbeni macho yenu, kwa sababu anajua maslahi mapana ya mwanadamu na ule wivu wa mtu. Kaka hapendi kuona dada yake anatizama, wanaume wako wanashangilia pena, tena wakati mwingine watoe signal za kuonyesha kwamba kuna kitu kinapita, kuna mtu anapita, mwanamke mzuri anapita. La, mwangalie maumbile yake, la, haipendezi namna hiyo. Wamehimizwa wanawake hijabu, lakini na sisi tukahimizwa kufumba macho yetu. Wamehimizwa hijabu na sisi tukahimizwa tufumbe macho yetu, kwa sababu jicho ni mshale katika mishale ya sheitani. Ayasuru ahadukum an yundhara ila ahlihi wa dhati qarabatihi, na mmoja katika watu wake wa karibu, madada, mashangazi na kadhalika. Qult, Abu Basir anasema la, nikamwambia imamu hapana, hakuna anayependa hilo. Qal, akasema imamu alayhi afdalu salatu wassalam, fardha linnasi ma tardahu linafsik, fardha linnasi ma tardahu linafsik, fanya mambo waridhishe watu, yafanye mambo kwa watu yale ambayo na wewe unatamani na kwako yafanywe. Kwa hivyo kama hupendi dada yako atizamwe, mke wako atizamwe, shangazi yako atizamwe, mama yako atizamwe, hupendi hilo, basi usitizame mama wenzako, usitizame dada wenzako kipindi wanatembea ukawatizama nyuma wanatembea mwendo wao, la, usifanye namna hiyo.